Wow, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana darasani na kukaribisha. Ni mimi Agustino Nyamamba, mwalimu wa neno la Mungu kwa neema ya Mungu, na kukaribisha sana darasani. Leo tutajifunza, tutaendelea na somo letu linalosema maombi yenye dai la ukamilifu au utimilifu wa kusudi la Mungu, leo ikiwa ni sehemu ya 9. Na katika sehemu ya 9 itaambatana na maombi kulingana na kipengele ambacho Mungu amenipa kukileta mbele yako, kipengele kinachosema itegemee neema ya Mungu ili kufikia ukamilifu wa kusudi la Mungu. Itegemee neema ya Mungu ili kufikia katika ukamilifu wa kusudi la Mungu. Tutakuwa na neno angalau kwa kifupi na kuomba, kwa sababu muhimizo mkubwa nilio nao ni kwa ajili ya kukuombea, lakini pia tuweze kuomba pamoja sawa sawa na neno la Mungu ambalo litapita hapo katikati yetu. Tutaweza kuona mambo mbalimbali ambayo Mungu angetaka tuweze kupita na kuyaona. Kitabu chetu kinachotuongoza ni ile Yeremia 33. Yeremia, kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini ukipita pia hata katika kile kitabu cha Yeremia 29:11, Biblia inasema hivi, Mungu anayo mawazo anayotuwazia sisi, ni mawazo ya amani, si ya mabaya, ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho, kwamba kwa ujumla wake Mungu anayo mawazo anayotuwazia, anayo mipango aliyotupangia, ambayo ndani yake inalenga tuwe na amani, tuweze kukamilishwa, tuweze kupokea na tuweze kuishi katika mema, si katika mabaya. Kwa kitu gani nataka kukuonyesha kwamba kwa Mungu yuko na ukamilifu wetu, isipokuwa anadai tuweze kumtafuta na kuomba ili aweze kutufunulia. Sawa sawa na ule mstari wa 12 pale chini inaonyesha kwamba nanyi mtanitafuta, mtakwenda na kuniona, nami nitawasikia. Pale chini mstari wa 14 inaonyesha kwamba atawarudisha wafungwa wetu waliofungwa. Kitu gani? Mungu anataka kutuonyesha kwamba yeye kwake tukiwa tunaomba tunakamilishwa, na ndani yetu tukiwa na kutunza hali ya maombi ndani yetu, hakika ukamilifu wake utakuwa kwetu kwenye mambo yote ambao ametupangia tuyaishi tukiwa hapa duniani, kwa sababu tuko duniani, maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, ratiba zetu ziko mikononi mwa Mungu. Kwa kama tukitaka kukamilishwa, tunakamilishwa kwa Mungu. Tofauti na hapo hakuna maisha, kwa sababu maisha yetu ya kuishi hapa duniani tunaishi kwa muda. Kama tunaishi kwa muda, basi ndani ya kila muda, kila sekunde inadai jambo husika linalopaswa liweze kushughulikiwa ili Mungu atukuzwe na si vinginevyo. Na nataka sasa tutizame kile kitabu cha Petro ya pili sura ya 3 mstari wa 8 wa 9, tutaenda mstari wa 14, tutaenda mstari wa 17 na wa 18. Nataka ni tuweze kujaribu kuona mambo hapa, halafu bila shaka Mungu atatupa kuona mambo haya. Biblia inasema hivi, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokuzania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba.
Kiendelea mstari wa 17, Biblia inasema hivi: basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha uthabiti wenu. Mstari wa 18 nasema hivi: lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Kuna kitu nataka niweze angalau kukufafanulia kidogo. Kama umekuwa mwangalifu na umekuwa na umakini, utagundua ule mstari wa 8 na wa 9 inaonyesha juu ya kuja na juu kuja kwa Yesu na juu ya Mungu kujifunua katika Kristo Yesu kwetu na juu ya ujio wake. Anasema hivi, yeye hakawii, lakini si kama kule kukawia wazani yako watu, kwa sababu siku moja kwake ni kama siku elfu na siku elfu kwake ni kama siku moja. Lakini na yeye pia huu uvumilivu wa kutokuona haji ni kwa sababu neema ya Mungu ipo. Hiyo neema ya Mungu, Biblia inasema neema ya Mungu hutufundisha kukataa mabaya. Biblia inasemaje? Inatufundisha kukataa mabaya. Kama msomaji wa Biblia unaweza ukaelewa anachosema na ukaelewa kwamba mstari upo katika Biblia, ndivyo unavyosema. Unatufundisha kukataa mabaya na kukubali mema. Kwa unaweza mkawa na ujasiri wa kusema hivi, neema ya Mungu inatukamilisha tukae katika ukamilifu wa uungu ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu. Na neema ya Mungu ndani yake ina subira ya Mungu, ina uvumilivu wa Mungu, inavuta ndani yake, kwa sababu neema ya Mungu ndani yake ina tabia, inafunua huruma ya Mungu. Lakini pia neema ya Mungu haifunui huruma tu, ndani yake katika ile huruma inadai matengenezo. Ndio maana akasemaje, hapendi hata mmoja apotee, bali wote wafikie toba. Toba lipi? Toba liletalo wokovu, ili kila mmoja aokolewe. Kwa ipi? Kwa ile neema. Ndio maana maombi haya tunayoomba ni kwa ajili ya wewe unayeomba neema ya Mungu ikukamilishe ndani, lakini kuombea wengine yeyote, neema ya Mungu imfikie, afikirie toba, kwa sababu neema inapatikana pale msalabani, kwa Kristo kufa msalabani, na ndani yake ina kitu cha toba, inadai watu waweze kutengeneza maisha yao, waweze kuchange lifestyle ili kuweza kulandana. Ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu alivyoanza kuhubiri katika mahubiri yake ya kwanza, semaje? Alisema kama vile alivyosema Yohana, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni. Kwa nini? Anadai mabadiliko ya kuenenda, tuenende kama itupasavyo. Ni nini sasa? Ndani yetu tuweze kukamilishwa, ndani yake tuishi, tuende, tuwe na uhai wetu, kwa sababu Mungu toka alivyotuumba alituumba tuishi kwa kumtegemea yeye na imani zetu ziwe kwake. Ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume 17 ukianzia mstari wa 24 hadi 28, Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu alimuumba kutoka katika moja, akatuweka katika mipaka tofauti. Lengo lake ni ili tumtafute yeye, ingawaje ni kwa kupapasa papasa tukamuona, ingawa yeye hawi mbali na sisi, kwamba ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na tunakuwa na uhai wetu. Kwa nini? Kristo alikuja kuturudisha tuishi ndani yake, Tuende tuwe na uhai wetu. Ndio maana ilifunuliwa neema inayotuvuta, inayotudai tujiunganishe ndani yake. Kwa nini? Tukiwa huko ndani, hii neema ya Mungu inadai tukue, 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 tukue. Kwa jinsi ipi? Sio tu tuukulie wokovu, lakini pia tukue katika kumjua, kumjua, kumjua. Sasa unaweza ukaelewa, imesema hivi, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Kristo. Neema ya Mungu inakukuza katika kumjua Mungu. Kwa nini? Unavyoendelea kuomba, usiombe ukitegemea maombi yatakukuza, ila unavyoendelea kuomba ndani yake inafunuliwa neema ya Mungu. Kwa hiyo usije ukaweka imani yako kwenye maombi, weka imani yako kwa Mungu. Kwa namna ipi? Sasa tukisoma katika kile kitabu cha Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7, unaweza ukanielewa. Biblia inasema hivi, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Bila shaka umenielewa. Utazame msalaba wa Kristo ambao ndani yake tunapata neema juu ya neema. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa. Zipi? Unamtwika yeye fadhaa zako. Mambo yote ambayo unaona yanakuweka mbali na Mungu, yanayokufanya uzalau na uone si kitu juu ya ahadi ya Mungu kukuja katika Kristo Yesu kulichukua kanisa lake, na juu ya uwepo wa Kristo kurudi mara ya pili kuchukua watu wake waliokamilishwa chini ya neema ya msalaba, waliokamili, waliotunzwa kwa ajili yake. Uweze kuelewa nini maana yake na uweze kuwa na tahadhari ndani yake ya kutunza ukamilifu. Kwa nini? Kwa sababu hii inatuunganisha moja kwa moja, ndani yake tunakuwa ni kama vile chuma na sumaku. Kristo atakavyokuja au anakuja kwa ajili, anajifunua kwako katika Roho Mtakatifu kukujulisha mambo mbalimbali yanayohusu juu ya namna ya kuenenda ukiwa hapa duniani, au anakuja katika siku ile kwa ajili ya kuchukua kanisa lake. Una hakika huko ndani yako utakuwa uko na mafuta yako. Sasa na ile mfano ule wa wanawali wenye hekima na wanawali wapumbavu, nasema kwamba huku usiseme hivi amekawia ukaendelea na mambo yako, bali tunza orika pandi ya bakora basika yenda makarobosiki riko panda rabakasira. Ngoja nikwambie jambo hili, haijalishi una tabia gani, unaona ni mbaya, ni mbaya, kila mtu amekukatia tamaa. Orika pashanda, wewe usijikatie tamaa, kwa sababu ile kwamba unapumua pumzi hii ya uhai, Mungu anakupenda na neema ya Mungu inakuita uweze kukataa hayo mabaya. Ndio maana nasema hivi, tumtwike yeye fadhaa zetu. Kwa nini? Msalaba ambao unafunua neema ya Kristo, neema ya Mungu ni kwa ajili ya hizo fadhaa, ni kwa ajili ya hayo yaliyopungua, ili yakamilishwe, ili ukamilifu wa kusudi la Mungu Kwako, kwa sababu Mungu hakukuumba uweze kuangamia, uweze kupotea. Oripashanda rika bandarabakasira. Yeyote akikwambia Mungu amekukasirikia, hakutaki tena, una hakika hajui msalaba nini maana yake, unafunua kitu gani? Nataka kukwambia hivi, haijalishi mtu atasema nini, kimbilia kwa Kristo, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili upate neema, ili upate neema, ili upate neema, ili upate neema ikufae katika uhitaji wako wa kutaka kukamilishwa na Mungu. Usikae, haijalishi kuna kitu leo umekosea na kesho unagundua umekosea tena. Usichoke. Rika panda ribo woshaka parobo sikirimando robo koria masaka. Oh, haujui siku wala saa Kristo atakuja saa ngapi, utakuwa ukoje? Ndio maana uvumilivu wa Mungu ni kwa ajili ya sisi wote tuweze kufikiria toba. Ora pakaria masiki pandilela panda raba korobo shato rika pandira bakasirabo riko pandiria bakasirabo. Biblia inasema hivi, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Ni nini? Ni nini? Kwa usiruhusu chochote vyovyote, chochote kinachokufadhaisha kwa sababu ya kilicho ukazania kinaweza kukutenga na Mungu. Hiyo ni fadhaa yako. Hicho ni kitu chenye kuleta usumbufu kwako, ambacho kinakuzinga kwa upesi, kitakufanya umwasi Mungu, mkosee Mungu. Oh, rapakasirabo. Kumbuka jambo hili muda wote, wakati wote, jiweke tayari kwa ajili ya kutembea katika mapenzi ya Mungu, ili ndani yake uwe uko umejiunganisha na network ya ufalme wa Mungu. Ndani yako uwe tayari kwenda na Mungu akisema njoo hapa, uweze kuitika. Oh, ramasikirimando robosiki taramasera bakorobosaka oropokoria masikirienda makatarabasora makandira masora mandira makandiri setera mandira itora pandira ndorobosikirimanda rikapatira makora mashete riko pandira ndarabakasita rabakosa riko pota ya makasirabo sheta pakandara makora shiko potoria mamasikirianda riko potokoria mamasikirianda rika pandiria bakasira ndorobo sitaranda pakasila mandela ndoropokosi kamandara. Oh, tizama kile kitabu cha Wathesalonike ya kwanza, tizama kuanzia mstari wa 23, 23 na 24. Biblia inasemaje? Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu, roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Halafu mstari wa 25 nasema hivi, ndugu tuombeeni. Ndugu tuombeeni. Kwa nini? Lazima uweze kujiombea na kuombea watu wengine. Neema ya Mungu iwatenge. Neema ya Mungu ora masaka inayopatikana pale msalabani, kwa sababu pale msalabani kuna damu ya Yesu pia iliyomweka pale. Kwa neema ya Mungu na kwa ile toba ora masaka, damu ya Yesu Kristo oroko paria masikirienda manda rabakorobosiki. Neema ya Mungu inakukuza, neema ya Mungu inakukuza, ikikukuza ndani yako unajua matumizi ya vitu vyote vinavyopatikana pale msalabani na kwa ile kazi ya msalaba wa Kristo, kwa sababu pale iko damu inayotutakasa, na tunavyoendelea kujifunza kwake tunafundishwa na tunakuwa tunazidi kumjua na tunajua namna ya kutumia damu yake ili tuweze kutakasika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu, orika pandilia bakasira, ili tuhifadhiwe kamili bila lawama. Kristo atakavyokuja au anavyokuja saa hii kukwambia na kukuelekeza, na akija kukusemesha juu ya mambo fulani uweze kujua na ujue namna hata kumwombea mwingine, kwa sababu kukua katika kumjua Kristo ni pamoja na kujua, kuwa na maarifa, kuwa na ufahamu, kwa sababu ndani ya kumjua Mungu ndani yake kuna dai upokee mema. Huwezi kupokea mema kwa jinsi ya dunia hii kama hauna maarifa ya kutumia, huna imani juu inayohusu mambo mbalimbali yanayohusu vitu vya kimungu ndani yake, kwa sababu kuna vitu mbalimbali na mambo mbalimbali ya kimungu ambayo ndani yake yanatufanya tuishi maisha ya ushindi tukiwa hapa duniani. Kwa mfano, hauwezi ukaishi maisha ya ushindi kama haujui ni kwa jinsi gani unaweza kufikia ushindi. Ndani ya neema ya Mungu tunafunuliwa kumjua Mungu. Ndani yake tunafundishwa ni jinsi gani hatua kwa hatua tunaweza tukafikia maisha ya ushindi. Kwa nini? Biblia inasema hivi, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa utagundua ili umshinde adui yako lazima ujue unaweza ukashinda kwa jinsi gani. Kwa hiyo ndani ya haya maombi navyokuambia, itegemee neema, neema. Usitegemee maombi yako, usiweke imani kwenye maombi yako. Tegemea Mungu na neema yake, kwamba atakuwezesha na atakufunulia mambo yote ya kupasayo ukamilifu ili utimize kusudi lake. Kwa nini? Atakufunulia yote na kukujuza yote, si kwa ajili yako, ni kwa ajili yake. Na utukufu hauwi kwa ajili yako, utakuwa kwa ajili yake, lakini hautasahaulika pia. Orobosakora mamashete rika pandi ya bakora masika dara pakorobosikilimando. Bila shaka tutaishi hapa kwa jinsi ya mfululizo wa fundisho hili, lakini sasa nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tuombe. Neema ya Mungu iweze kuwa juu yetu, iweze kutukuza na kutukamilisha katika maeneo tofauti tofauti, sawasawa na Mungu atakavyotuongoza kuomba. Na nataka nikwambie jambo hili, kama Yesu Kristo si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka niweze kukuongoza sala hii ya toba, na Yesu atakuokoa mara hii tu. Yesu atakuokoa mara hii tu. Yesu atakuokoa mara hii tu. Atakuokoa mara hii tu. Fuatana mimi katika sala hii, sema: E Mungu Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa upendo wako, nami napokea msamaha wa dhambi, nami napokea msamaha wa dhambi katika jina la Yesu. Napokea msamaha wa dhambi katika jina la Yesu. Dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua, unitakase kabisa. Naam, unitakase kabisa, roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima milele. Nisihofu juu ya kuja kwako Bwana kwenye maisha yangu, na kwa ajili ya kule kuja kwako, kwa ajili ya kulichukua kanisa lako. Nami Mungu nakusihi katika jina la Yesu, unipe ujasiri wa kuweza kukaa chini yako na kujifunza kutoka kwako, na kusihi neema yako iliyofunuliwa pale msalabani iwe juu yangu mara hii, ndani yake nikuzwe na kuzidi kukujua na kukufahamu zaidi, nijue jinsi nipasavyo, nijue ukamilifu wako, nijue kusudi lako la kuwepo hapa duniani, katika jina la Yesu Kristo. Wow, Mungu akubariki. Yesu Kristo amekuokoa.
Na amekusamehe kabisa dhambi zako zote. Na mara hii katika moyo wako usijihukumu. Amani ya Mungu iwe ndani yako, iwe ndani yako. Penda kusoma neno, penda kuhudhuria ibada, penda kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, na Mungu akutunze juu ya mafundisho yatakayokukuza na kukufikirisha katika utimilifu wa kusudi la Mungu. Neema ya Mungu ikutenge na mitego ya shetani na ubaya na hila zake na jinsi na namna ya tamaa ya ulimwengu huu, katika jina la Yesu Kristo. Mabaya yasiwe juu yako, bali baraka za Mungu zinazofunuliwa kwa msalaba wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Chochote cha kulisi kinachofuatia maisha yako kitakachovuruga juu ya mfumo wa Mungu kukufikisha katika ukamilifu wa kusudi la Mungu kisiwe juu yako, kwa damu ya mwana Mungu kwa ajili ya agano jipya, na kutenga na chochote cha ulisi, na kutenga na chochote cha kiagano. Damu ya mwana Mungu kwa ajili ya agano jipya, damu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya utakaso na kwa ajili ya kukuhifadhi kamili na kukamilishwa katika mkono wa Mungu, ili uweze kutembea katika njia zikupasazo. Oh, hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikutenge na uharibifu na ubaya wa kila namna, chini ya neema msalaba katika Kristo Yesu. Oropokoria masika rika pandi ya bakora masika riko pandi ya bakora masaka ropo korobosoko toria mandira matarababakosa paya bakoria masikilienda riko pandi ya bakorobosikilimando riko potoria bakasirabo. Oh, mtu wa Mungu, sikia, kama ndani yako unaona hauko na bubujiko la kimaombi, nataka tuweze kufuatana katika sala hii, na ukifuata sala hii una hakika nguvu za Mungu zitashuka ndani yako. Fuatana mimi katika maneno ya sala hii. Sema: E Mungu Baba, katika jina la Yesu nanyenyekea mbele zako chini ya mkono wako ulio hodari, naleta fadhaa zangu na kila chenye kuleta usumbufu katika maisha yangu, kinachobatilisha utulivu na nguvu zangu za kimaombi. E Mungu ni rehemu, ikiwa mwenyewe nimekosa kwa namna yote kutunza nguvu zako za kuomba, na mara hii naomba Roho wako wa neema na maombi apate kwa juu yangu, na neema yako iwe juu yangu, iweze kuniuisha kwa upya, iweze kunikamilisha ndani yako, niweze kujua jinsi nipasavyo kimaombi na kutunza hali yangu. Kwa damu ya Yesu najitakasa na kukung'uta kila mavumbi katika miguu yangu, katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mazingira yangu kazini, katika mazingira yangu, katika kila eneo linalonihusu. Damu ya Yesu pita na kunena mema mbele yangu na kuondosha chochote vyovyote vya nguvu za giza vilivyoachiliwa katikati yangu ili kunizuia nisiombe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kila migandamizo ya nguvu za giza, kila mikono ya nguvu za giza iliyonyoshwa ili kubatilisha nguvu za kuomba ndani yangu. Nakataa hizo nguvu katika jina la Yesu. Nabatilisha uharibifu wote wa nguvu za giza juu yangu, uwezo wa kumiliki, kunimiliki na kuniendesha katika ubaya, nishindwe kuwa na utulivu. Saa ya kuomba yanakuja mawazo yanayonitoa katika utulivu wa kuomba, nami nateka nyara fikra zipate kumtii Kristo. Naangusha kila ngome za mawazo mabaya zinazojiinua kinyume na elimu ya Kristo ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Naweka wakfu fikira zangu, naweka wakfu hatua zangu na miguu yangu mbele za Bwana, na nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ona na kila masumbufu na kila vyenye kunilemea na kila udhaifu unaonifanya nishindwe kuomba jinsi nipasavyo, oropokoria masika na vileta mbele zako e Bwana Mungu wa majeshi, chini ya neema kwa msalaba, chini ya msaada na nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nakataa uduni, nakataa udhaifu, nakataa hali yoyote ya udhaifu ambayo imeweza kukaa ndani yangu, katika hiyo adui anatumia kuniharibu, kuniharibu, kunivuruga, nami naleta udhaifu mbele zako, kwa sababu palipo na udhaifu wangu ndipo palipo na nguvu zako. Naleta udhaifu wangu mbele zako chini ya neema kwa msalaba. E Bwana, achilia neema yako katikati ya udhaifu wangu, achilia neema yako katikati ya udhaifu wangu, udhaifu wangu kushindwa kuomba, naam, kushindwa kuomba jinsi nipasavyo. O, neema yako iweze kunisaidia tena, iweze kuniinua, niweze kuomba jinsi nipasavyo. Kila udhaifu, kila upungufu wote nauleta mbele zako, kila masumbufu, kila mahangaiko, kila fadhaa zote nazileta mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote yenye yaliyopo katikati ya maisha yangu yote yenye kuweza kunizuia nisifikie katika ukamilifu wa kusudi lako, natamka neema yako e Bwana Mungu wa majeshi ipate kuvaa mambo yangu yote, mambo yangu yanayohusu kazi, mambo yangu yanayohusu biashara, mambo yangu yanayohusu ndoa, familia, mambo yangu yanayohusu kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Taja hilo eneo ambalo ungetaka neema ya Mungu iweze kukava katika hilo eneo. Oropokoria masika rika pantiria bakorobo shato pakaria masikirie riko pandiria bakasirabo. Katika eneo ambalo unahitaji msaada wa Mungu, itamke neema ya Mungu, itamke neema ya Mungu ili iweze kuachiliwa juu yako. Oropokoria masika, neema ya Mungu iwe juu ya nafasi aliyo nayo katika kazi uliyompa. Neema yako Mungu li hai katika jina la Yesu Kristo, iwe katika utumishi wake, iwe katika huduma uliyompa, waweze kusimama kwa niaba yako. Natamka neema msalaba katikati ya vita alivyo navyo, hivyo vita vinavyolenga kumtoa katika utulivu wa mwito uliomwita katika Kristo Yesu. Natamka neema msalaba iweze kukaa katikati yake na huo upinzani oropokoria masika ropokoria masika, katikati ya hila na mitego ya shetani. Natamka neema msalaba, neema Kristo juu ya mtu huyu anayesikia sauti, aweze kuokolewa na kutengwa, aweze kujua jinsi mpasavyo katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya hilo giza, natamka neema ya Mungu juu yake, natamka neema ya Mungu juu yake katikati ya uharibifu, katikati ya uharibifu, neema ya Mungu rika pantaria bakasirabo ropo koria mamasika ropo koria mamasiki tirimano, katikati ya hizo nafasi za maamuzi katika taifa la Tanzania, nafasi za maamuzi katika wale viongozi waliopewa zamana kufanya maamuzi katika mabaraza yao, natamka neema ya Mungu, neema msalaba ipite oropokoria masika, iweze kuwasaidia ndani yao kukataa mabaya na kukubali mema na kupitisha mambo mema yanayokubalika mbele za Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Natamka neema ya Mungu juu ya jamaa, juu ya lugha oropoko, juu ya kabila oropokoria masika, juu ya jamaa ya taifa la Tanzania, juu ya mikoa ya taifa la Tanzania, juu ya wilaya za taifa la Tanzania, juu ya mitaa ya taifa la Tanzania, juu ya hali ya hewa ya taifa la Tanzania. Oropokoria masika riko pantiria bakasirabo ropokoria masika, juu ya kanisa la taifa la Tanzania. Natamka neema ya Mungu, natamka baraka za Mungu zinazoambatana na neema ya Mungu. Rika pantiria bakasirabo ropokoria mamasika rika pantiria bakasirabo ropokoroboshata rika pandiria bakorobosika rika pandiria bakasirabo rika panda rabakasira. Neema ya Mungu juu ya kuoa kwa kijana huyu, neema ya Mungu juu ya kuolewa kwa binti huyu, rika pataria bakasirabo riko pantiria bakasirabo, itakayodai ukamilifu wa Mungu ndani yake, itakayomfanya katee ubaya ona kukubali mema yanayotoka kwa Mungu. Rika pataria makasirabo riko pantiria bakasirabo, na kila fikira na kawaida za uovu na uharibifu, kwa hiyo neema msalaba zikapate kupotea, zikapate kubatilika mbele yake. Rika pata ya makasirabo riko pantiria bakasirabo riko potokoria mamashaka rike pantiria Bakasira roko poto kubasirabo shata pakataya rika pandiria bakora riko poto koria mamasika shete pandiria bakora shete pakatayabo riko pandiria bakasira. Neema Mungu ikapate kulikuza taifa la Tanzania, ikuze oropokoria masika, ikuze rika patarabakasirabo riko pantiria bakasirabo rika pantiria bakasirabo riko pantarababakasira rika pata ya makasira riko pantiribokasirabo. Ikuze taifa kiuchumi, ilikuze taifa juu ya kumfahamu Mungu na kumjua Mungu. O, neema Mungu likuze taifa la Tanzania na kanisa la Tanzania juu ya kumjua Mungu zaidi. Rika pata ya bakasirabo rika pakasirabo. Mama huyu na nyumba yake, baba huyu na nyumba yake, orobosaka ndoa hii, neema Mungu iwe juu yao, wazidi kumjua Mungu na kumfahamu. Rika pata kasirabo rika pata ya makasira riko pantiribokorabaosika shete pakata ya makasirabo riko pantiri ya bakasirabo rika pandiri ya bakasira. O, kwa ajili ya kusudi la Mungu orobosaka shata pakaliana rika pandiri ya bakasirabo orobosoko pari ya babasika rienta pakasirabo rika pata ya bakasira oroboshaka rika pandiri ya bakasira. Kanisa lako likakue chini ya neema yako katika kukujua wewe na kukufahamu zaidi. Oropokoria pasika rika pataria bakasira katikati ya upinzani, katikati ya changamoto. Oropokoria masaka rika patarabakasira riko patiria bakasira rika patiria bakasira, na vyote tunavyotaka vikue katika maisha yao vikapate kukua, vikapate kustawi. Riko pandiria bakasira chini ya neema kwa msalaba. Ona mbegu za ubaya na uasi orika pakasirabo orika pakasirabo zikapate kutanguka. O, kwa hiyo neema msalaba zikapate kukataliwa kimaamuzi juu ya wale wanaofanya maamuzi ya kwamba hiki kiwepo, hiki kisiwepo. Neema msalaba, neema ya Kristo ipate kwa juu ya watu hawa wanaofanya maamuzi katika kampuni hii, katika biashara hii, katika mtaa huu. Rika pakasirabo rika pakasirabo rika pantarabakasira katika mashauri mbalimbali, katika ngazi ya taifa, rika pakasirabo katika ngazi ya kimataifa. O, kwa ajili ya kusudi lako, kwa ajili ya ukamilifu wa kusudi lako. Oripaka ya basira orika panta ya bakasira riko panta ya bakasira riko pantiribokosirabo rika pantiri ya bakasira riko pantarabakasira rike pataya rieto paka kapaya pakasira riko pantiribosa shete pakataya riko pantiribokosirabo riko pantiri ya bakasira rike pata ya bakasira kwa neema msalaba orika pakasirabo kilicho ndani ya kusudi lako chenye vita, o neema yako isimame katikati ya hiyo vita. Orika pakasirabo orika paya bakasira, neema yako ikafunue nguvu na utukufu wako. Rika pata ya makasira riko paria babasika riko paya makasira katikati ya udhaifu wa mtumishi wako na mtoto wako huu, natamka neema msalaba, natamka neema Mungu juu yake, neema Kristo juu yake, iweze kukaa juu yake na ndani yake, iweze kumtoa mahala amekwama na kumpeleka katika hatua nyingine. O, kwa ajili ya ukamilifu wa kusudi lako e Bwana, alivyokwama katika ndoa yake, alivyokwama katika uchumi wake, alivyokwama katika mahusiano yake na watu wengine na watumishi wengine, oropokoria masika rika pakasirabo na ndugu zake, orika pakasirabo katika ukoo, orika pakasirabo katika familia, oropokoria pakasira rika pata ya makora riko pata ya makasirabo rika pata ya bakasira rika pandiri ya bakasira ropopo saka pa ya makasirabo riko potokoria mamashaka rika pandiri ya bakasira riko pataka ya bandira. Kwa neema kwa msalaba navyonyenyekea mbele zako na kusi upende kuufunua utukufu wako katika taifa la Tanzania. Orika pakasirabo shete pakasirabo, tukakuone wewe katika mipaka yetu, tukakuone wewe katika hali ya hewa, Tukakuone katika mitaa yetu, o katika lifestyle zetu Bwana, tukaone mkono wako, o kwa neema yako Bwana, orikapakasirabo kila mabaya yaliyopo katika mitaa yetu, natamka neema msalaba, o kila mabaya na ubaya wa kila namna, kwa neema msalaba, orikapakasirabo ardhi kakatae mabaya na kukubali mema, o na ugonjwa na magonjwa yaliyopo katika ardhi na tabia zilizopo katika ardhi ambazo ndani yake ni kwa sababu ya uharibifu, kwa sababu ya uovu. O, ndivyo navyonyenyekea mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ifunuliwe neema yako ikawafundishe watu orika paka sirabo rika paka sirabo, watu tukaokolewe kutoka katika matamshi yaliyopo katika ardhi ambayo yanadai tuenende katika uovu, katika uasi. O, ardhi kakatae hao hayo mashinikizo ya uovu, kwa hiyo neema msalaba, o kwa hiyo damu iliyomwagika pale msalabani inayotangaza msimu mpya, inayotangaza wokovu, inayotangaza toba, liletalo wokovu, liletalo mabadiliko. Rika paka sirabo rika paka shikitilimando riko pati ya bakasira riko pata ya makasirabo rika pata ya bakasira rike pantilieba riko pokosirabo. Kwa neema msalaba tunakataa ukiwa, tunakataa mauti, tunatamka uzima na uzima milele, tunatamka nuru na nuru halisi, tunatamka kuwa mwanga, o mwanga halisi katika Kristo Yesu. Rika paka sirabo, tunatamka chumvi, chumvi, rika paka sirabo, rika paka sirabo, ropo koroboshata, chochote kilicho kibaya kinachobatilisha juu ya ukamilifu wa kusudi la Mungu, kwa neema msalaba tunakataa, tunakataa, tunakataa mabaya yaliyoko juu yetu katika ndoa zetu, katika biashara zetu, katika huduma, katika utumishi, katika kanisa, katika taifa, katika mitaa yetu. Rika paka sirabo, rika paka sirabo, riko paka sirabo. Tunakung'uta kila mavumbi ya ubaya na uharibifu, tunakataa kila mavumbi ya uovu na uasi. Orika paka shaka rieka patiri korobosoko pari ya masiki pindi libakasirabo rienta paka shete riko poto ya makora shoto pakariando riko pandi ya bakasirabo riko pantiri bakasira riko panda rabosika riko poto robobosikitiriena rika pandiria raka pandirie riko poto koroboshata rika pandiria bakasira roko poto kosira shoto pokorianda rika pandiria bakasirabo rika panda rabasika roko koroboshiki tirimanda rika pando robosata rika pato robosokoto riko pando robosiki tirimanda riko poto koria mamasika rika panda rabosika riko panta rabakasira rika pato roboshata riko pandiria bakasira rika pata kasira riko pakataya riko poto koria mamasika riko pantiribokosirabo rika pashaka riento pakatirimata rika panda riko pakatayabo riko pata ya bakasira. O, kwa neema msalaba upende kujifunua kwetu na nyumba zetu na familia yetu, kwa neema yako ya msalaba na wokovu wako Jehova upate kufunuliwa kwetu kwa neema yako msalaba na kwa fadhili zako Bwana, tutengwe na uovu sisi na nyumba zetu, sisi na familia zetu, sisi na jamaa zetu, sisi na lugha zetu. Orika pakasirabo riko pakashaka rika pantiria bakasirabo robo shikitirimando roko patiria bakasira rika pandiria bakasirabo rika pakasirabo. Kila mashuruti ya nguvu za giza kupitia uchawi, kupitia uganga, kwa neema msalaba tunatangua na kubatilisha hizo nguvu za kichawi, nguvu za kiganga, o katika kazi zetu, katika mipango yetu. O rika pakasirabo rika pakasirabo, uwezo wote wa nguvu za kuzimu tunatangua na kubatilisha. O rika pakasirabo, chini ya neema msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, kila mikono iliyonyoshwa kutoka kuzimu ili kutenda mabaya kanisa, ili kuharifu kanisa, ili kubomoa kanisa isisiwe katika ukamilifu wa kusudi la Mungu, kuwe na mgawanyiko, kuwe na uharibifu. O, kwa damu ya Yesu Kristo tunakataa mgawanyiko, nakataa uharibifu.
Wa kila namna na uovu na uasi wa kila namna, tunatamka kwa damu ya Yesu na kwa neema msalaba, o kupate kuwa na muunganiko tena, o kupate kuwa na umoja chini ya neema msalaba katika Kristo Yesu. Rika pakashanda rika patoria bakasirabo riko pandiria bakasirabo rika pakasirabo rika paya bakasira o rika pakashaka rika pandiria bakasira. Kila mapando ya nguvu za giza yanayobatilisha juu ya ukamilifu na kweli ya Mungu katika fikra za watu, kwa neema msalaba natangua na kubatilisha uwezo wa hayo mapando kuopaleti katika fikra za watu, kuopaleti katika nia za watu. Neema msalaba inapita na kutangua na kubatilisha na kuondosha uhalali wa huo ubatili kutenda kazi, hiyo hali yoyote ya neno la Mungu ambalo limetangulika limebatilika ndani ya kila mmoja, orikapakasirabo, ili lisiweze kuwa halisi, ili watu waweze kutembea katika wasi ingali na kwamba wanatamka neno la Mungu. Orikapakasirabo rikapakasaka, neema msalaba ipite kinyume cha ubatili, kinyume na uharibifu. Nuru halisi iliyopo katika neno la Kristo lipate kudhihirika kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Rikapakasirabo, na kila upinzani wa kuzuia mtu, watu wasiweze kusoma neno, wasiweze kuona nguvu za kuomba, huo upinzani kupitia uganga, kupitia uchawi, orikapakasirabo, katika ardhi zinazowahusu, oropokoria masika, nguvu za miungu zinazoachilia upinzani ili kuwavuruga, ili kuharibu uthabiti wao ndani yao, wasiwe na tahadhari juu ya kuwa na ukamilifu ndani yao. Orikapakasirabo rikapakashata riko paria masiko riete pantiria bakasira, kila namna yote ya kiburi cha uzima, damu Yesu inapita na kupiga hicho kiburi cha uzima na kutangua hicho kiburi cha uzima kwa neema msalaba. Kristo apate kudhihirika katika fikra, katika nia. Orika pakasirabo riete pakashete riko pantiria bakasirabo, na pangua kila elimu iliyo kinyume na elimu ya Kristo, kila elimu iliyo kinyume na elimu inayotoka kwa Mungu. Riko pata ya bakasira, iliyo elimu inayolenga kubatilisha elimu ya ufalme wa Mungu katika mtu, katika fikra zake, katika nia yake. O kata ya bakasira rika pakashata riko pantara bakasira oriko pakasirabo, kila nguvu zilizotangua na kufyeka na kuondoa nguvu ya uwezo wa Mungu ndani ya mtu, nami nafyeka na kuondosha hizo nguvu, o kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka ushindi wa Mungu uwe juu yako Yesu, katika jina la Yesu. Damu Yesu kutenge na uharibifu, ikutenge na mabaya. Rika paka sirabo riko paka shikitilimando riko potoria bamasika riko patiria bakasira riko pandiria bakasira, upate kuketishwa mahali pako pa nguvu tangu sasa. Nguvu za giza zisikuweze, uharibifu usikuweze, uketi katika nafasi yako ulio nao katika ulimwengu wa roho, kwa neema msalaba, kwa neema ya Kristo, nafasi yako ambayo shetani aliweza kukaa hapo na kukushurutiza kimaamuzi. O, neema msalaba inarudisha mamlaka yako ya kuamua, o, sawasawa na Kristo anavyokuongoza, sawasawa na Roho Mtakatifu anavyokuonyesha. Rika pato ria makasirabo rika pandi ria bakasira riko pakasirabo, hali ya kiroho katika ardhi ambayo juu yake uko na nafasi ya kumiliki na kutawala. Damu Yesu inapita na kurekebisha na kutengeneza hali yako ya kiroho, hali yako ya kiroho, hali yako ya kiroho ipate kuponywa, ipate kutakasika. Orikapakasirabo, ipate kutunzwa kwa damu Yesu. Orikapakashata rikapantiria bakasira, kazini kwako, ofisini kwako, kwenye kila eneo lako linalokuhusu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh Jesus, thank you, thank you, thank you Jesus. Oh, asante Mtakatifu, asante e Mungu wa kweli wa pekee, katika jina la Yesu.
Ndiwe Mungu, hakuna kama wewe. Pokea sifa na heshima na utukufu kwa sababu nastahili. Nami nasema asante kwako ee Yesu Kristo, asante kwako ee Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Mfalme wa falme na Bwana mabwana, asante Mungu wa kweli wa pekee uketie mahali pa juu, o usiye kama mwanadamu, uliye Mungu na uliye mfalme, uliye Bwana orikapakasirabo, unayetuongoza katika kweli yote. Pokea sifa na heshima na utukufu kwa sababu unastahili. Nami nakuabudu kwa uzuri na kwa utakatifu wako. Asante kwa sababu ndiwe Mungu unayetujalia, naam, unayenijalia kukaa salama, na ndani yako ninaishi na kwenda rika pakasirabo riko patiria makasira na kuwa na uhai wangu orobosika. O, utukuke peke yako Jehova, tukuka katika roho yangu, tukuka katika nafsi yangu rika pakasirabo rika pataria mandora riko patiria bakasira. Hakuna kama wewe. O, peke yako ni Jehova Shama, peke yako ni Eligibo, peke yako ni Adonai orobosaka. O, peke yako ni Ebenezieli orobosaka. Peke yako, peke yako ni ushindi, peke yako ni mwanzo, peke yako ni mwisho, peke yako ni mzee wa siku. Hakunalo neno gumu kwako Jehova. Orobosaka mandiria bakasira orobosaka paria mamasika rika pandira bakora shete pakataya bakandira riko potoria makasikata rike pandiria bakora riko pantiri bokosirabo riato patiri makandira. Jesus, oh Jesus, Jesus, oh ramasikirimano, utukufu na heshima ni vya kwako, e Mtakatifu, uketie mahali palipoinuka. E Mtakatifu, na mtakatifu, na mtakatifu, orabashaka, mtakatifu, na mtakatifu, mtakatifu, orobosikiriano, rike pataramasika, ropokoramasika, kwa neema yako e Bwana, oroboshatoriamandarabakasira, nimepata nafasi ya kuweza kukuabudu tena. Orobosikirimandarabakasirabo, riko pateriamandora, riko potokorababasika, rika patarababasika, riko potoriamamasika, riko potorobosokoto, rika pandiria bakasirabo, raka pandiria, roko koroboshata, riko pandiria, rieto pakasira, riete pandira, riko pantiriena, riko pandiriena, nabakandara satara bandira, rieto pandara, riko potoriamanda, riete katayamandara, rioto pandiria mandara, bosiki bandirie tandaranda pakaramande, rioto pakapata ya mandara, riko poto pakapala bababashete, rioto pakapala babashikite, rioto pakataramanda, rioto pataramanda, rioto pakotaya bakasirabo, riko pantiria makarabashata, riko pandiria bakosirabo, riko pantiria manda, riko patarababasika, rioto pakasirabo. Oh, jina lako litukuzwe, e mtakatifu.